إنما الأعمال بالنيات.
Sasa tulipoanza katika kina cha maudhu ambayo ni ahkam, tukaanza kutaja hukumu ya kwanza, na tuliwaambieni kwamba jumla ya ahkam zinazopatikana katika aya hii ni hukumu saba. Hukumu saba. Kwa hivyo ya kwanza tulianza kuitaja katika darsa, tulikuwa na nafasi tukataja hukumu ya kwanza ambayo ilikuwa ni tahrimu wat'i alhaid. Hukumu ya kwanza ya aya hii ni kuharamishwa kwa Muislamu mwanamume kumwingilia mkewe anapokuwa katika haidh. Na dalala ya aya hii ipo wazi juu ya hukumu hii ambayo nimeitaja pale aliposema Allah Azza wa Jalla, wala taqrabuhunna. Hii ni nahi. Kwanza amesema fa'tazilu nisaa fil mahidh, hiyo ni amri. Amri hiyo imefuatwa na makatazo, wala taqrabuhunna, wala msiwakurubie wake zenu hadi watakapojitahirisha. Kwa hivyo haya makatazo maana yake ni haramu kwa Muislamu kumwingilia mkewe anapokuwa mke huyo katika haidh. Na hili lipo wazi katika aya hii tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hukumu hii tumekwisha kuibainisha katika darsa iliyopita. Tunasongea katika hukumu ya pili ambayo tutaanza katika darsa ya leo insha Allah. Hukumu ya pili ni kuwa aya hii kadhalika imekuja kubainisha illatul hukmi, na illatul hukmi inafungamana na hukumu, kwa sababu kila hukumu ina illa katika ahkam za sharia, maadamu hukumu hiyo sio taabudi. Ahkam katika sheria za Kiislamu zipo aina mbili. Kuna ahkam taabudia na kuna ahkam ghairu taabudia. Ahkam taabudia ni hukumu za ibada. Hukumu za ibada huwa ndani yake hazina ilal. Muislamu hatafuti ila ya hukumu iko wapi, na kuuliza ila ya hukumu yenyewe kadhalika si sawa, bali unaipokea ile hukumu vile ilivyo, unaitekeleza. Pengine huenda kuwepo na hikma ya ile hukumu, kwamba ina hikma yake maalum, labda Allah Azza wa Jalla ameitaja, au wanazuoni wamefanya ijtihadi wakajaribu kuchambua hikma ya ile hukumu. Lakini ila ya hukumu katika hukumu ambazo ni za ibada hamna. Kwa mfano, magharibi sasa hivi tumeswali raka tatu. Aje mtu akuulize kwa nini umeswali raka tatu magharibi ili hali al-asri umeswali nne? Mbona magharibi pia uko swali nne? Na mbona isha inayokuja waswali nne? Jawabu utamwambia hii ni hukumu taabudi, hii ni hukumu ya ibada ambayo ila yake haijulikani, hata uwe mwanachuoni wa aina gani, hata kiwango chako cha ilmu kifike wapi, huwezi ukavumbua illatul hukm ya hukmu ambayo ni taabudi ya ibada. Tunasalimu amri ya Allah Azza wa Jalla, tunaitekeleza hukumu ile kama alivyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sami'na wa ata'na. Kwa nini Ramadhani tufunga siku 30? Mbona haikuwa siku 40? Ibada, hukumu taabudi. Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini twasujudu mara mbili na twarukuu mara moja katika swala? Hakuna pahala imetajwa kwamba twafanya hivyo kwa ajili ya kadhaa kadhaa kadhaa. Hizi zote ni ahkam taabudia. Ahkam taabudia hazina ilal, tunaitekeleza vile hukumu ilivyo. Ahkam ghairu taabudia ambayo kadhalika katika ilmu ya usul al-fiqh hukumu hizo zinaitwa ma'qulatul ma'na, Hukumu ambazo maana yake inafahamika na inaweza kuchambulika kwa akili ya mwanadamu, ya wanazuoni. Wanaweza kuitizama ile hukumu wakachambua ila, na si jambo ambalo mtu wa kawaida anaweza kulifanya, bali hadi mtu awe ni mwanachuoni amefikia kiwango fulani cha ilmu cha kuweza kutambua au kudadisi hukumu, ila ya hukumu inapatikana vipi. Na ni masala magumu katika sheria, si mambo rahisi. Hata wakati mwingine wanazuoni wanakhtalifiana katika kubainisha ila ya hukumu iko wapi. Sasa uzuri ni kwamba Allah subhanahu jalla wa ala wakati mwingine yeye mwenyewe hutubainishia ila ya hukumu iko wapi. Kwa nini ameteremshia hukumu fulani? Kwa nini ametuambia tufanye jambo fulani? Anatueleza yeye mwenyewe subhanahu jalla wa ala sababu yake kwa nini. Akishaeleza Allah azza wa jalla illatul hukmi, basi sisi wanadamu kazi yetu ni kuifuata ile illatul hukmi, wala hatuna tena kazi kubwa ya kukaa kudadisi, kuchunguza na kutafuta illa ya hukmu iko wapi. Allah yeye mwenyewe kashataja. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala alipoteremsha hukumu ya siyam akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, kisha kamaliza aya yake kwa kusema la'allakum tattaqun. Ashatubainishia kwamba illa ya hukumu ya kwamba Allah azza wa jalla kwa nini ametuletea siyam sisi tufunge. Kwa nini tufunga? Lao mtu atakuuliza limadha tasum, usipate tabu ya kutafuta illatul hukm au sababu. Allah azza wa jalla ashakwambia ndani ya Qur'an, la'allakum tattaqun, twafunga ili tupate kupata uchamungu, ili tupate kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia kwa ile siyam. Hii ndio illa ya siyam. Amebainisha Allah subhanahu wa ta'ala illa ya tashri'i as-siyam. Na ibada zingine Allah azza wa jalla nyingi amezitaja ndani ya Qur'ani, kadhalika ila zake. Wa aqimi salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, na kadhalika na kadhalika. Nimepita huko ili niweze kuwafahamisha nini maana illatul hukmi, ndipo sasa tuweze kurudi katika hii aya tulionayo kwamba Allah azza wa jalla amebainisha illatul hukmi katika aya hii aliposema qul huwa adhan wa yasalunaka 'anil mahid, ya Rasulullah, wanakuuliza masahaba kuhusu haidhi. Qul, sema kuwajibu, huwa, hiyo haidhi, adhan, ni udhia. Kwa hivyo haidhi kuwa ni udhia ndiyo ila ya hukumu itakayokuja mbele Allah azza wa jalla aliyoitaja. Ikaja hukumu fahtazilu nisaa fil mahidhi ya amri, kisha ikaja hukumu ya pili ya makatazo, wala taqrabuhunna, na msiwa kurubia. Kwa hivyo ila ya hukumu tunayo, kwa maana ya kwamba Muislamu kule kukaa mbali na kutojamiana na mkewe anapokuwa katika haidhi ni hukumu ambayo inaeleweka ila yake ni nini. Si hukumu ya kiibada, ni hukumu ambayo inaeleweka kwa nini Allah azza wa jalla ametuharamishia sisi kutowaingilia wake zetu wanapokuwa katika haidhi. Kama alivyobainisha ila ya hukumu, kwa nini tusinywe tembo, kwa nini tusiingie katika ulevi, kwa nini tusifanye biashara na mambo ya kamari, na kwa nini tusifanye mambo ya ushirikina ya azlam na ansab, mambo ya ushirikina. Allah azza wa jalla akataja ila ya hukumu sio moja, zaidi ya moja. Akataja kwanza ila ya hukumu ni rijs, hayo ni mambo ya uchafu. Ulevi ni uchafu, kamari ni uchafu, ansab uchafu, azlam uchafu. Rijs min amali shaitan, ni katika amali za shaitan. Hiyo ni ila ya pili. Ila ya tatu, inma yuridu shaitan an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa anis salah.
Kwamba mambo haya shaitani anayatumia ili kuwazuia waja wasimwabudu Allah azza wa jalla, wasitekeleze ibada zao, wasiswali. Mlevi hawezi kutambua swala iko wapi kwa ulevi wowote ule ambao wanautumia, ulevi wa tembo au ulevi wowote wa uraibu ambao utaharibu akili yake, hatotambua swala iko wapi. Na kadhalika mchezaji kamari. Hapa napo katika aya hii kadhalika Allah azza wa jalla akabainisha illatul hukmi kwamba ni adha. Enyi Waislamu, nimewakatazeni msiwaingilie wake zenu wanapokuwa katika haidh kwa sababu ni udhia. Wanazuoni wakabainisha ili tamko la adha nini maana yake. Tukisoma maneno ya mwanachuoni Sheikh al-Mufassirin al-Imam at-Tabari Abu Ja'far, asema rahmatullahi ta'ala alayhi, asema ni adha kwa sababu ya kwanza linatnihi, kwa sababu ya uchafu wake, wali natni rihihi, kadhalika kwa sababu ya harufu yake, na ya tatu wali najasatihi, na kwa sababu ya najasa yake. Kwa hivyo ni uchafu, uchafu hisian, sio uchafu wa maanawi, ni his. Kadhalika ni kitu kilicho na harufu mbaya ya kuudhi, na tatu kwa sababu haidhi ni najasa. Kwa hivyo haya mambo matatu yalipokusanyika katika kitu kimoja ndicho kikaitwa ni udhia adhan. Kwa hivyo ni udhia kwa sababu ni uchafu, yenyewe ni uchafu. Pili kwa sababu ni najisi. Tatu kwa sababu ina harufu isiyoridhisha. Na madamu ila ya hukumu Allah azza wa jalla ameibainisha, Waislamu wanafaa kuitambua hii illatul hukmi ili inaposimama hukumu hii watambue kwamba illa yake lazima itakuwa inafuatana nayo, kwa sababu wanazuoni wa sheria na usul fiqh wanatuambia alhukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman. Hukmu kawaida inazunguka na ila yake pale ilipo hukmu na ila yake inapatikaniwa. Pale ambapo hakuna ila hakuna hukmu. Maneno haya tutajua faida yake mbele tunapokuwa tunaendelea na ahkam. Hapa napo katika aya hii kadhalik Allah azza wa jalla akabainisha illatul hukmi kwamba ni adha. Enyi Waislamu, nimewakatazeni msiwaingilie wake zenu wanapokuwa katika haidh kwa sababu ni udhia. Wanazuoni wakabainisha ili tamko la adha nini maana yake. Tukisoma maneno ya mwanachuoni Sheikh al-Mufassirin al-Imam at-Tabari Abu Ja'far, asema ni adha kwa sababu ya kwanza linatnihi, kwa sababu ya uchafu wake, wali natni rihihi, kadhalika kwa sababu ya harufu yake, na ya tatu wali najasatihi, na kwa sababu ya najasa yake. Kwa hivyo ni uchafu, uchafu hisian, sio uchafu wa maanawi, ni his. Kadhalika ni kitu kilicho na harufu mbaya ya kuudhi, na tatu kwa sababu haidhi ni najasa. Kwa hivyo haya mambo matatu yalipokusanyika katika kitu kimoja ndicho kikaitwa ni udhia adhan. Kwa hivyo ni udhia kwa sababu ni uchafu, yenyewe ni uchafu. Pili kwa sababu ni najisi. Tatu kwa sababu ina harufu isiyoridhisha. Na madamu ila ya hukumu Allah azza wa jalla ameibainisha, Waislamu wanafaa kuitambua hii illatul hukmi ili inaposimama hukumu hii watambue kwamba illa yake lazima itakuwa inafuatana nayo, kwa sababu wanazuoni wa sheria na usul fiqh wanatuambia alhukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman. Hukmu kawaida inazunguka na ila yake pale ilipo hukmu na ila yake inapatikaniwa. Pale ambapo hakuna ila hakuna hukmu. Maneno haya tutajua faida yake mbele tunapokuwa tunaendelea na ahkam. Hukmu ya tatu, ibahatu alistimta'i bizawjati fima ada almahidh. Hii ni hukmu ya tatu, ibahatu alistimta'i bizawjati fima ada almahidh, kwamba baada ya kujua kwamba ni haramu Muislamu kumwingilia mkewe anapokuwa katika hedhi, na tushajua ila ya hukmu iko wapi na ni ipi. Sasa hukmu ya tatu Ni kuwa Allah azza wa jalla katika hii aya atuambia kwamba ni mubah, yajuzu, yafaa kwa Muislamu kustarehe na mkewe pasipokuwa pale pahala panapotoka ile haidhi. Hii aya imemruhusu Muislamu kustarehe na mkewe isipokuwa pale pahali pa haidhi. Na hii ndio hukumu ya tatu. Ushahidi wa hukumu hii katika hii aya ni pale aliposema Allah azza wa jalla, fa'tazilu nisaa fil mahidhi, waepukeni wake zenu au wanawake katika mahidhi. Na mahidhi kama tulivyotafasiri kwa maana mbili, kwa maana ya zamani alhaidh au kwa maana ya mawdhi' alhaidh. Kwa tukichukulia kwamba maana ya pili ndiyo iliyokusudiwa, pahala anapopaipuka mwanamume ni mawdhi' alhaidh au makani alhaidh. Sasa kustarehe kwa mwanamume na mkewe, anastarehe vipi? Inabidi maneno haya yanahitaji ufafanuzi ili yasibaki hivi kwa jumla, lazima yawe ya wazi, maana haya ni mambo ya kisheria. Kukasimama rai mbili za wanazuoni, zote mbili ni sahihi. Rai ya kwanza ambayo ni rai ya jumhuri ya wanazuoni, rai ya kina Hanafia na Almalikia na Shafiia, jumhur ya wanazuoni hawa wakasema maana ya maneno haya niliyoyasema sasa hivi, maana yake ni kuwa mwanamume aruhusiwa kustarehe na mkewe anapokuwa katika haidhi, isipokuwa eneo la baina ya kitovu na magoti. Hili eneo mwanamume lazima aliepuke, akae kando hapo, usipakurubie kabisa. Hii rai ya kwanza ambayo ya jumhur ya wanazuoni. Kwa hivyo ibara hii ndiyo maana au tafsiri ya kuepuka wanawake wakati wa hedhi, na hapa ndipo pahali ulipoamrishwa kupaepuka. Pahala pengine fanya utakavyo, starehe unavyotaka kustarehe kama kawaida yako, lakini hapa pahali usipasongelee, wala takrabuhunna. Dalili ya mwelekeo huu na rai hii ni hoja zifuatazo. Kwanza, hadithi ya Muadh bin Jabal aliyopokea Imam Abu Daud kwamba saala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ma yahillu lirrajuli min imra'atihi wa hiya haid. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kipi kilicho cha halali kwa mwanamume kukifanya wakati mkewe anapokuwa katika haidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Muadh bin Jabal akamwambia, ma fawqa al-izar, ni kilicho juu ya izar. Izar ni vazi, aina ya vazi. Huu ni ushahidi wa kwanza. Ushahidi wa pili ni hadithi ya Maimuna binti al-Harith, mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika wakeze, aliyopokea Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika sahih, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana idha arada an yubashira imra'atan min nisaihi, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapotaka kustarehe au kutangamana kimwili kistarehe na mojawapo wa wake zake, wa hiya haidh, akiwa mke yule yupo katika haidhi, amaraha an ta'tazira. Katika riwaya amaraha an tattazira, alikuwa yuamamrisha mke yule avae izar, thumma yubashiruha, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama iwastarehe naye. Tuko pamoja jamani? Sasa wajhu dalala ya hadithi hizi mbili ni kwamba hizi hadithi mbili zote zimetaja izar. Hadithi ya Muadh imetuambia ma fawqa al-izar, hadithi ya Maimuna ikatuambia amaraha an ta'tazira. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akimwambia mmojawapo wa wakeze yoyote yule katika wake zake, awe ni yeye Maimuna au Aisha au yoyote, maadamu yupo katika haidhi, Mtume alikuwa akimwambia vaa izar. Akishavaa izar, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yustarehe nayo. Sasa wajhu dalala iko wapi? Wanasema wal izaru, wajhu dalala ndio hii, sikizeni kwa makini. Wanasema wal izaru, na izaru ni libasu, ni vazi ambalo linavaliwa wasatal jismi, ay ghaliban ma baina surati wa rukba. Ni vazi ambalo linapovaliwa kawaida linastiri baina ya kitovu na magoti. Hiyo ndio izar. Anapoifunga mtu izar, akiifunga huwa amejistiri baina ya kitovu na magoti yake. Chini ya magoti unaweza ukaona, juu ya kitovu unaweza ukaona akiwa amevaa izar, lakini yaliyomo baina ya kitovu na magoti huwezi kuona ikiwa amevaa izar. Rida inavaliwa kwenye mabega juu, na hili ndilo vazi la nani? La muhrim anapokuwa katika ihram. Muhrim katika ihram ana mavazi haya mawili, anavaa rida na izar, zote mbili nyeupe mwanamume. Sasa izari ndio ile ya chini. Sasa wakasema jumhuri ya wanazuoni, hizi hadithi mbili zimekuja kuweka wazi hili tamko la fa'tazilu an-nisaa fil mahidhi wala taqrabuhunna, limekuja kuelezea mipaka inayoruhusiwa katika kustarehe na mwanamke kupitia kwa neno la izar. Rai ya pili ya wanazuoni inasema kwamba inachoruhusiwa kwa mwanamume pindi mkewe anapokuwa katika haidh ni astarehe na mkewe yule kaifama shaa, vile anavyotaka kustarehe naye, isipokuwa tu jambo moja, ajiepushe na aljimaa, jiepushe tu na kumwingilia peke yake. Sijui kama mpo na mimi katika maneno haya na maelewa tofauti ya hizi rai mbili. Msinifanye nikaingia ndani sana kwa sababu ya vijana ambao hawajafika umri wa kubaleghe, miaka 18. Lakini nafikiri umeelewa. Mmeona tofauti hizi rai mbili au zipo sawa? Rai mbili tofauti. Kwa rai ya pili ni kwamba inafaa, inajuzu, ni mubah kwa Muislamu kustarehe na mkewe vile atakavyo, maadamu au almuhimu tu ni kwamba wewe usiingiliane naye. Sasa kwa mujibu wa hii rai ya pili, kilichoko baina ya asura na rukba pia starehe. Muhimu ni kwamba usimuingilie tu peke yake. Tunakwenda vizuri ikhwan. Hii ni rai ya Hanabila. Alhanabila tu ndio hii rai yao. Ile ya kwanza ya jumhurul ulama Shafi'ia, wakiwemo Mashafi'i, sisi wafuasi wa madhhab Shafi'i na Malikia na Ahnaf. Hanabila rai yao ni hii ya pili. Mimi sitawaambia mtachagua ipi, lakini tunakwenda katika rai ambayo wanazuoni wanaita al-ahwatu wal-aslam, rai ambayo ina usalama zaidi na ni ambayo ansabu li ahwali nasi, na rai ambayo ni munasib zaidi na hali za watu. Ni rai ipi ambayo ni munasib zaidi na hali za watu? Alqawl ar-rai al-awwal ama rai thani? Al-awwal, rai ya kwanza ndiyo rai ambayo ni aslam, iliyo na usalama zaidi, na ni rai ambayo ina nasibiana zaidi na hali za watu. Limadha? Kwa sababu wanasema lau tutamruhusu mtu kwenda na hii rai ya pili, basi patakuwa na uwezekano au upo uwezekano wa kushawishika na kuendelea mbele kumaliza mpaka katika jimaa, kwa sababu amepata fursa ya kustarehe katika pahala ambapo panampelekea katika jimaa. Na sisi tunajua ya kwamba sheria imekuja na jambo ambalo laitwa saddu adhara'i, kuziba barabara au njia zinazopelekea katika makosa. Ikiwa kuna barabara inapelekea katika jambo lisilofaa, basi kisheria barabara ile hufungwa, hata ikiwa ile barabara yenyewe inafaa.
Ile barabara yenyewe dharia yajuzu, lakini hufungwa kisheria kwa sababu ukiifuata ile barabara unakwenda pahala ambapo sipo. Mlango huu katika vipimo na viegezo vya kisheria, mlango huu unaitwa babu saddi dharai, mlango wa kufunga barabara zinazopelekea katika mambo ya haram, hata ikiwa lile jambo lenyewe si la haram. Sasa kwa sababu na kwa mujibu wa haya niliyosema, inakuwa ni salama zaidi kwa Muislamu kujiepusha na yale maeneo ya hatari, danger zone, ambayo lao Muislamu akisema oh, mimi nina imani, mimi niko sawa, sina neno, mimi naweza nikafuata hii madhhab ya Hanabila, baadaye akija kishtuka ameingia pahala ambapo hakutarajia. Inkuaje shekhe? Sikuweza tena. Kwa hivyo ndio maana unafungwa ule mlango kabisa. Kwa hivyo rai ya jumhuri hapa itakuwa ina nguvu zaidi kushinda rai hii ya pili. Kwa hivyo mke wa Kiislamu anapokuwa katika hali yake ya hedhi, mumewe anaruhusiwa kustarehe naye, anamwambia mkewe kama vile Mtume alayhi salam alikuwa akiwaambia wake zake, itaziri, vaa izari, vaa nguo ambayo itakufinika maeneo haya niliyoyataja ya izar. Halafu Mtume sallallahu alayhi wasallam astarehe naye ile sehemu ya iliyobakia ya mwili wake mpaka akidhi haja zake. Na hivi ndivyo anavyotakiwa Muislamu kufuata kama hivi mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri ikhwan? Hoja ya Hanabila sijui kama niliwatajia. Hoja ya Hanabila nilitaja hoja yao, ma huwa? Sikutaja, ma qult. Dalilu al-Hanabila walisema hadithu nabii tulitaja katika darsa ya nyuma iliyopita, ile hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu fi sahihi Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuteremka ile aya, kisha akawaambia sahaba zake, isna'u kulla shay'in illa nikah, fanyeni kila kitu isipokuwa nikah. Nyuma tuliwahi kuambia kwamba nikah katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana mbili, kwa maana ya iqdi an-nikah na kwa maana ya jimaa. Kuna karina ambayo inakujulisha hii nikah ni jimaa na hii nikah ni iqdi nikah. Ikitumika nikah, lafzi ya nikah baina ya wanandoa, maana yake ni jimaa. Ikitumika lafzi ya nikah baina ya mwanamume na mwanamke hawajaoana, maana yake ni aqdi nikah. Tufahamiana vizuri ikhwan. Kwa hivyo hoja ya Hanabila wanasema sisi hoja yetu kwamba Muislamu mwanamume aruhusiwa na kustarehe na mkewe popote anavyotaka isipokuwa jimaa, ni hii hadithi ya Mtume ya Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema isna'u kulla shay'in illa nikah. Hukumu ya nne inayotokamana na aya hii tukufu ya Allah subhanahu, idha tahurat almar'atu binqita'i dami lam yajuz wat'uha hatta taghtasila. Ni kwamba mwanamke aliye katika hedhi, idha tahurat binqita'i dami, akitahirika kwa kukatika kwa damu, lam yajuz wat'uha, haifai kumwingilia, bado si halali kumwingilia, hatta taghtasila, mpaka aoge. Hii ni hukumu ya nne katika hii aya. Mashikilio, hoja na dalili ya hukumu hii katika hii aya ni mambo mawili. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wayasalunaka 'anil mahidhi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahidhi wala taqrabuhunna hatta yathurna fa idha tatahharna. Wanazuoni wanasema dalili ya hii hukumu niliyoitaja ya kwamba mwanamke bado huwezi kumwingilia hata ikiwa damu yake ishakatika, ishasimama ya hedhi, bado huruhusiwi kumwingilia Mpaka mke yule ende kwanza akaoge ghuslu ya haidhi. Akishaoga sasa ndio atakuwa halali kuingiliwa. Baina ya kukatika kwa damu na kuoga bado hajakuwa halali, kwa ushahidi wa haya matamshi mawili, hizi lafzi mbili. Wala taqrabuhunna, wala msiwaingilie, hatta yathurna. Litizame hili neno yathurna limekuja vipi? Limekuja yathurna ambalo asli yake ni tahura. Tahara, ametahirika. Msiwakurubie mpaka watahirike. Fa idha tataharna, tahara ya pili, hili lafdhi sasa ishabadilika, imeongezeka ta. Ya kwanza yathurna, ya pili fa idha tataharna. Kwa hivyo kwanza imeongezeka ta, na ile ta ikaingia fatha, na ha ikaingia fatha pamoja na shadda, kwa maana ya kwamba asli ya hii lafdhi sio ile lafdhi ya kwanza. Lafdhi ya kwanza ya tahara na lafdhi ya pili ya tahara maana zake ni mbalimbali. Maana ya lafdhi ya pili asli yake inatokamana na tatahara, amejitahirisha. Kwa hivyo Allah azza wa jalla asema msiwaingilie wake zenu kustarehe nao na kujamiana nao hadi watakapotahirika. Fa idha tataharna, watakapojitahirisha, fatuhunna, waingilieni. Kwa hiyo tuna tahara mbili, kuna tahara ya tahura na tuna tahara ya tatahara. Tahura kukatika kwa damu, tatahara ni kuoga. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo hizi lafzi mbili Allah azza wa jalla amezitofautisha. Hii ni hoja ya jumhuri ya wanazuoni kwamba ni haram, bado haifai mwanamume kumwingilia mkewe wakati anapokuwa katika haidhi, mpaka baada ya kukatika kwa haidhi, mpaka ende akaoge, kwa ushahidi wa kwamba Allah azza wa jalla ametoa sharti la tahara hadi yule mke ende akajitahirisha kwanza. Na lafzi hizi mbili zipo tofauti kama hivi tulivyoona katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala hakusema wala taqrabuhunna hatta yathurna fa idha tahurna. Alisema fa idha tatahharna. Na tatahuri wanasema wanazuoni ni kitendo cha kutaka tahara, kitendo cha mtu mwenyewe kutafuta tahara. Tahura ni kitendo cha mtu binadamu mwenyewe kutahirika yeye mwenyewe, pasina kufanya jambo lolote. Ndipo pale mwanamke utahirika kwa katika damu, na mwanamke utahirika kwa katika damu pasina yeye mwenyewe kufanya jambo lolote. Hoja ya pili ya wanazuoni katika aya hii wanasema kadhalika tunayo riwaya nyingine, tunacho qiraa chingine cha aya hii. Hii aya imesoma kwa viraa viwili. Qiraa cha kwanza ni hiki ambacho tukisoma kawaida, qiraa cha Hafs an Asim, kinasema wala taqrabuhunna, tunasoma wala taqrabuhunna hatta yathurna fa idha tatahharna. Qiraa chingine ambacho kimesoma na Shu'ba, itakuwa ni riwaya ya Shu'ba an Asim, na qiraa cha Al-Kisai na kadhalika riwaya ya Khalaf an Hamza, wamesoma aya hii. Hili tamko la kwanza wamelisoma hivi: wala taqrabuhunna hatta yatahharna fa idha tatahharna. Hii riwaya ya qiraa cha Asim. Huyu Asim si ana rawi wawili, ana rawi Hafs na rawi Shu'ba. Shu'ba amesoma wala taqrabuhunna hatta yatahharna. Kwa hivyo qiraa cha pili hiki au riwaya hii ya pili pamoja na qiraa kinatilia nguvu na maana ya kwamba Iliyokusudiwa hapa ni tahara ya maji, na kwamba Muislamu bado hawezi kumwingilia mkewe mpaka mkewe huyo atoke katika haidhi kwa kujitahirisha kwa maji, yani kwa kuoga. Sio kama tuko pamoja ikhwan? Kwa hivyo kwa hizi hoja mbili wanazuoni wakasimamisha hii hoja ya kwamba mwanamke akiwa ametoka katika ametahirika kwa kukatika kwa damu, bado hajakuwa halali mume kumwingilia mpaka ende akaoge, kwa ushahidi wa tamko la tahura na tatahara, na kadhalika kwa riwaya na qiraa cha yataharna ambacho kimekuja mara mbili katika aya hii. Hukumu ya tano, ayuha alikhwa alkiram, ni hukumu ya Muislamu ambaye jamaa imra'atahu wa hiya haidh. Hukumu ya Muislamu kumwingilia mkewe akiwa katika haidh. Kule nyuma hukumu ya kwanza tumebainisha ya kwamba ni haramu kumwingilia mke akiwa haidh. Sasa hii hukumu ya tano ni kwamba ikitokea kwamba Muislamu amemwingilia mkewe wa hiya haidh, ma hukmuhu? Hukumu yake inakuja kwa namna hii ifuatayo bitafsil, kwa hii tafsili ambayo nitahitaji. In kana dhalika nisyanan, ikiwa ni kwa kusahau. Kwa kusahau vipi? Kwa kusahau iwe amesahau mume au amesahau mke, au mume na mke wamesahau kwamba wako katika haidhi wakajamiana, au khata'an, au ikitokea kimakosa. Vipi kimakosa? Bi an dhannat, kwa kudhani yule mke kwamba inqata'a damuha, damu yake ya haidhi chakatika, na kwamba pengine pia ashaoga, amedhani hivyo, ashajitahirisha au amejitahirisha kwa kudhani kwamba damu ishakatika, kenda kaoga. Mume akimwangalia mkewe amuona ameoga, akajua mambo tayari, akamwingilia. Kumbe akimwingilia mkewe yule bado kumbe yuko katika haidhi. Kimaliza tendo la ndoa, mke amwambia mume, mume wangu na habari, mimi bado niko katika hedhi. Mimi nilikuwa ninadhani, nilifikiria kwamba nishamaliza ishakatika, kumbe bado hedhi yaendelea. Kwa hivyo hii itakuwa ni jamaa bil khata, au itokee kwamba wamesahau. Kwa hivyo ikipita kwamba wamejamiana nisyanan au khata'an, kwa kusahau au kwa makosa, fala shay'a alayhima, hawana makosa, hasa kwa mume. Sisi tumzungumzia mume zaidi. Kwa hiyo tuseme fala shay'a alayhi, mume hana kosa lolote, wala hawajibiki kwa kufanya jambo lolote, wala hana lawama yoyote, hana masulia yoyote. Madalil, kwa dalili gani? Jawabu, ad-dalil qawluhu ta'ala, rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Ewe Mola wetu, usituchukulie kwa mambo ambayo tumeyafanya kwa kusahau au kwa kukosea. Si mambo ambayo tumefanya tukiwa tunayakusudia. Kwa mambo ambayo Muislamu ayafanya kwa kusahau au kwa kukosea, huwa Allah azza wa jalla hamchukulii mja wake kwa hayo. Wa in kana, lakini ikiwa hali ya pili sasa, amidan, akiwa yule mume amekusudia sasa hasa kufanya tendo la ndoa, aliman bitahrimi, hali ya kuwa yuwajua kwamba kumwingilia mkewe katika hali hii ni haramu, hukumu yake fahuwa athim, kama tulivyotaja kule nyuma, amebeba madhambi. Idhan madha yajibu alayhi? Wajibun alayhi at-tauba, awajibika kuleta tauba na istighfar, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio rai ya jumhuri ya wanazuoni kwamba mwanamume anapofanya tendo hili kwa kujua na kwa kusudi, akiwa yajua kwamba hili jambo ni haram na mkewe yupo katika haidhi akafanya, Basi hili ni jambo ni la madhambi na lazima atake toba. Wanazuoni wanaliweka dhambi hili katika kabira min kabairi dhunubi, katika madhambi makubwa kwa yule ajuae. Wanasema hasa fahia kabira, kwa sababu wewe unajua kwamba hili jambo Allah azza wa jalla ameliharamisha. Ukaenda ukastarehe na mkeo, ukastarehe, ukasema mimi naweza kujizuia, mimi niko sawa, najiaminia. Mara wajiaminia, ukitahamaka mambo ushayamaliza mpaka mwisho. Tajib alaika at-tauba. Kwa rai ya jumhuri ya wanazuoni lazima utubie. Rai ya pili ya wanazuoni ni kwamba tajibu ma'a taubati, inawajibu pamoja na tauba kafara. Rai ya kwanza ya wanazuoni ambayo ni jumhuri ya wanazuoni al-Ahnaf wa al-Malikia wa Shafi'ia, kama wale wa kwanza tuliowataja, tauba peke yake. Rai ya Hanabila kama vile katika masala ya kustarehe, rai ya Hanabila, na hii ndio al-mu'tamad inda al-Hanabila, riwaya inda al-Imam Ahmad. Na kadhalika rai hii ni kauli ya al-Imam Shafi'i fi al-Qadimi. Katika jadid la jadid ndio hii rai ya jumhuri. Kwa katika rai ya pili inasema pamoja na kutubia watoa kafara. Tutataja kule mbele kafara yenyewe ni wujuban au istihbaban, hiyo tuiache kwanza. Ni wajibu au ni mustahab kafara, tutataja mbele. Dalili ya kutoa kafara nini? Dalili ya kutoa kafara wanasema ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo amepokea Imam Abu Daud na Imam An-Nasa'i na Imam Ibn Majah, wote hawa katika Sunan, kwa isnad ambayo ingawa iko khilaf kidogo baina ahli al-ilm, lakini wengi katika wanazuoni wameisahihisha, wameipitisha isnad hiyo, akiwemo Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, sahaha isnada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema kuhusu fi rajul alladhi ya'ti imra'atahu wa hiya haid, kwa mwanamume ambaye anayemwingilia mkewe hali ya kuwa mke yule katika haidh, yatasaddaqu bidinarin au binisfi dinar. Mwanamume anayemwingilia mkewe akiwa katika haidhi anatakiwa atoe sadaqa, kafara sasa hiyo, atoe sadaqa ya dinar au nusu ya dinari. Hadithi Ibn Abbas radiyallahu anhuma, yatasaddaqu bidinarin au binisfi dinar. Wengi katika wanazuoni wakakubaliana kwamba amri hii ya kutoa sadaqa kwa dinari au nisfi dinar ni amri ya istihbab, si wajib, lakini inapendekeza pamoja na kuleta tauba utoe sadaqa iwe ni kafara yako kwa lile kosa ulilolifanya. Baada ya hapa kukasimama au kukatokezea maoni mengine ya wanazuoni, rai kadhalika za kukhtalifiana kuhusiana na hii dinari na nusu dinari inatolewa vipi, wakati gani unatoa dinari, wakati gani unatoa nusu dinari, au ni wewe mwenyewe unachagua unataka kutoa dinari au nusu dinari. Kukasimama rai tatu kati ya hawa waliosema kwamba unatakiwa kadhalika utoe kafara. Rai ya kwanza inasema ikiwa umemwingilia mke yule kama tulivyotaja kwa kusudi na kwa kujua, basi utatoa dinar. Ikiwa umemwingilia mwanzo mwanzo wa hedhi yake wakati damu yake ni nyingi, lakini ikiwa damu yake ienda kumalizika mwisho mwisho wakati damu yake ni kidogo, utatoa nusu dinar. Hiyo ndio maana ya dinar au nisfu dinar. Rai ya pili, unatoa dinar au nusu dinar kwa kuzingatia ni wakati gani kadhalika umefanya jimaa. Ikiwa umefanya jimaa Ndani ya hedhi yenyewe utatoa dinar. Ikiwa umefanya jimaa baada ya hedhi kukatika lakini kabla ya mke yule hajaoga, utatoa nusu ya dinar. Kwa sababu kipindi hicho kama tulivyotaja kule nyuma pia bado huruhusiwi kumwingilia mkeo. Lakini uharamu wake wanasema si kama ule uharamu wa kumwingilia mke wakati damu yake bado yaendelea ya haidh. Ndipo hapo ikatokea tofauti kwamba ikiwa katika hedhi yenyewe utatoa dinar, na ikiwa baada ya kukatika kwa hedhi lakini kabla ya kuoga utatoa nusu ya dinar. Rai ya tatu ikasimama rai ya Imam Ahmad bin Hanbal ya kwamba hii dinar na nusu dinar ni khiari ambayo Muislamu mwenyewe yule aliyefanya hivyo ataangalia yeye mwenyewe kulingana na uwezo wake na vile atakavyokutoa. Ikiwa utaona kwamba mimi ni bora na ni vizuri nitoe dinari yenyewe, utatoa dinar. Ikiwa utaona kwamba ni aula na ni vizuri nitoe nusu dinari, utatoa nusu dinari, kulingana na wewe mwenyewe imani yako na khiari yako. Dinari ni wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kipimo cha fedha kilichokuwa kikitumika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa na dola zilizokuja baada yake. Wakati wa leo ukiambiwa toa dinar, unatoaje? Jawabu, dinar wakati wa leo inabadilishwa kwa vipimo vya kisasa, inageuzwa kwa vipimo vya kisasa kama vile tulivyogeuza saa kwa vipimo vya kisasa na mudi kwa vipimo vya kisasa na mengineo na mengineo katika mambo ya kafara na mambo ya fidia na mengineo. Kwa hivyo dinar ya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vipimo vya kileo katika standard international units za grams na kilograms ni sawia takriban na gramu 4 na robo ya dhahabu safi halisi. Gramu 4 na robo ya dhahabu safi halisi. Kwa hivyo ukiona kwamba umefanya lile kosa na ukatubia na ukaona kwamba ni vizuri pia kadhalika nitoe sadaka ili iwe kafara ya kosa ambalo nimelifanya na nijikurubisha kwa Allah azza wa jalla kwa sadaka hii anisamehe madhambi yangu, basi utatoa gramu 4, 4.25 ya pure gold 24 karat, dhahabu yenyewe au kima chake. Dhahabu yenyewe itakuwa ngumu kupatikana 4.25 grams. Kwa hivyo utakwenda kutoa kima chake. Utaangalia we mwenyewe katika soko la dhahabu au muulize sonara. Ukiangalia we mwenyewe katika vipimo vya soko la dhahabu hii leo, ikiwa utaka kutoa kafara hiyo, gramu moja ya dhahabu leo ni shilingi 11,238 na nukta kadhaa. Gramu moja ya dhahabu safi 24 karat. Kwa hivyo 4.25 unaifanya times 11,238, utapata jumla yake ni 47,721 na nukta takriban. Hiyo ndio sadaka utaitoa kulingana na ile tafsili ambayo tumeieleza, au nusu yake. Nusu yake shilingi 28,000 na kitu. Hukumu ya sita katika ahkam zinazotokamana na aya hii tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni hukumu ya tahrimu jima'u almar'ati fi duburi. Ni kwamba aya hii imetupa ishara ya uharamu wa kumwingilia mke sehemu ya duburi yake. Dalili ya haya hukumu hii ambayo nimetaja ni hizi nukta tatu ambazo zipo katika hii aya tukufu. Nukta ya kwanza ni mafhumu ya kauli yake Allah azza wa jalla aliposema qul huwa adhan.
Wanakuuliza ya Rasulullah kuhusu haidhi, sema kuambia, kuwajibu, huwa adhan, haidhi ni udhia. Tulipofasiri neno udhia tulisema udhia kwa sababu ni najis, na ni udhia kwa sababu ina harufu mbaya, na ni udhia ni kwa sababu ni kitu cha kuchukiza, kitu kichafu. Baadaye tukawaambieni kwamba hii ndio ila ya hukumu. Mbele yake tukawaambieni kwamba kuna kaida wanazuoni wanakwenda nayo katika mambo ya ahkam ya kwamba alhukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adama, ya kwamba hukmu kawaida inafuatana na ila yake. Kila panaposimama ile, inapopatikaniwa ile ila, basi hukmu imepatikaniwa. Sasa Allah azza wa jalla alipoharamisha kuwaingilia wanawake sehemu ya haidhi, panapotoka haidhi, alieleza hukmu, alieleza ila ya hukmu kwamba ni kwa sababu ni udhia. Ila yake ni udhia. Udhia ni uchafu, udhia ni harufu, udhia ni najis. Ila hiyo aliyoitaja Allah azza wa jalla inapatikaniwa yote kwa jumla katika duburi ya mwanamke. Katika duburi ya mwanamke panatoka najasa kama inayotoka kwa kiumbe mwingine yoyote. Inatoka najasa ambayo ni ghaiti, ambayo ni najis kama tunavyojua. Ile harufu natni rihihi pia ipo katika dubur, na kadhalika najasa yenyewe ni uchafu, kadhalika iko katika ghaiti, na ipo katika pale pahala panapotoka ile ghaiti, kama ambavyo ipo katika pale pahala panapotoka haidhi. Kwa hiyo Allah azza wa jalla alipotuambia qul huwa adhan, hajaharamisha peke yake kumwingilia mwanamke au mke anapokuwa katika haidhi, bali kadhalika ameharamisha kwa ishara bighairi tasrihin juu ya uharamu wa kumwingilia mke katika duburi yake. Pili, Allah azza wa jalla hapa hapa katika aya akasema wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, na msiwaingilie hadi watahirike. Mafhumu ya maneno haya ni kwamba ni haramu kumwingilia mke katika sehemu yake ya duburi. Kwa vipi? Kwa sababu sehemu ya duburi ya mwanamke ni najasatun au mahallu najasatin daimatin au mahallu najasatin daimin, ni pahala pa najasa pa daima. Sasa ikiwa Allah azza wa jalla aliharamisha pahala ambapo panatoka najasa, akatwambia msiingie mpaka patwahirike, mafuhumu yake ni kwamba pale pahala ambapo pana najasa ya kuendelea hapatahiriki, hapawezi kuwa halali. Hapo ndiyo haramu kabisa. Tumeelewana vizuri ikhwan? Pale panapotoka najasa ambayo sio daima, najasa ya kuja na kuondoka, lakini tumeharamishiwa kuingia hapo pahala najasa ile itakapokuwa ipo. Sasa seuze pahala ambapo najasa haiondoki, iko hapo hapo kila siku, ni pahala pa kutoka najasa kuendelea, wala haitotokea wakati kwamba najasa hapo itakuwa imekatika. Kwa hiyo mafuhumu ya maneno haya kadhalika ni uharamu wa kumwingilia mwanamke katika dubur. Nukta ya tatu katika hii aya, Allah azza wa jalla asema fa idha tataharna fa'tuhunna, watakapojitahirisha wanawake, sio watakapotahirika, watakapojitahirisha kwa kuoga, fa'tuhunna, waingilieni, min haythu amarakumullah, Kupitia kwa pale alipoamrisheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafhumu ya maneno haya kadhalika, maana yake ni kwamba kuna pahala ambapo Allah ametuamrisha tuingie na kuna pahala ambapo Allah ametuharamisha tusiingie. Kwa hivyo Allah Azza wa Jalla ametuamrisha kustarehe kwa pahala ambapo ametuamrisha tupitie. Mafhumu yake mukhalafa ni kwamba haifai kuingia na kwenda kustarehe katika pahala ambapo Allah Azza wa Jalla hajatuamrisha. Kwa hivyo kama nilivyotaja, aya hii imekuja kuthibitisha uharamu wa kumwingilia mwanamke katika dubur. Kwa maana hii ambayo nimetaja, ayuha ikhwa, inasimama hoja kuwa wazi kwamba ni haram na haifai kwa waume kustarehe na wake zao katika hali kama hizi, na wakiwa katika haidh. Haijakuwa ni ruhusa au haijakuwa ni udhuru au haijakuwa ni sababu au kisingizio cha mwanamume kwenda kustarehe na mkewe sehemu isiyofaa ya dubur, eti kwa sababu ya kwamba mke yule yupo katika haidh. Uharamu wake tumesoma na umedhihiri katika aya hii kwa mafhumu ya haya maneno ambayo Allah Azza wa Jalla ametuambia. Nukta ya mwisho tunamalizia hukumu ya saba ni kwamba aya hii tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumalizia, ndani yake kuna ithbat, uthibitisho wa sifa ya mahaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio hukumu ya saba. Allah Azza wa Jalla anasifika kwa sifa ya mahaba kwamba yuwapenda, kama ambavyo Allah Azza wa Jalla yuwapendwa, kadhalika yeye mwenyewe Jalla Jalaluhu yuwapenda, na mapenzi yake ni mapenzi ambayo taliqu mahabbatan taliqu bijalali, mapenzi yanayofungamana na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni utukufu wa dhati na utukufu wa enzi na utukufu mkubwa wa Allah Subhanahu Jalla wa Ala. Na anaowapenda Allah Azza wa Jalla katika aya hii amewataja sampuli mbili ya watu, wale wanaotubia sana, wanaorudi sana kwa Allah Azza wa Jalla kwa tauba. At-tawwabina ni sigha mubalagha, wanaotubia sana, kila wakikosea wanatubia, kila wanapokosea wanatubia. Na kadhalika fungu la pili la watu ni almutatahhirina, wale wanaopenda saa zote kujitahirisha kwa kuchukua udhu, udhu ni tahara, na kwa kuoga, kuoga ni tahara, yani kwa namna yote ile ya kujitahirisha. Kadhalika waja hawa wanaojitahirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda, hasa wale ambao wanataka tahara kwa njia ya mubalagha, yani wakati wote wao wapo katika tahara. Kwa hivyo kwa haya ambayo nimeyataja, muomba Allah Subhanahu atujalie kwamba tumefaidika na maneno haya tuliyosikia, na nasallallahu azza wa jalla an yubarik lana fima allamana wa an yarzuqana al-ilma wa al-amala bima alimna wal ikhlasa fi al-qawli wal amal. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.